So anatembea gatuzi la Nairobi hata sub county administration offices kuangalia kama wananchi wanahudumiwa. Hey, mwana mazingira.
Ndio hiyo. Karibu sana.
Ofisi yenu iko hapa ama ni huko?
Ndio ofisi.
Naona uko mboko.
Kabisa kabisa.
Watu wanafagia Nairobi ama nitapokea complaint tena ni unajua siku hizi kwa mneti wafanyikazi wenye hawafanyi kazi ndio naweka kwa mneti.
Umelaidisha biashara ziko sawa.
Yes.
How are you, sir?
I'm good.
I didn't know you were coming.
Yangu ni kuangalia from kama wananchi wanapata huduma.
Eh, karibu. Karibu sana.
Salama. Morning.
Karibu sana sir.
Mko kazi?
Karibu sana.
Hi.
Saidia visitors book.
Kaa tuko hivi. This is my second day as well.
Yeah.
I started the work yesterday.
Work yesterday. Even me started yesterday.
Kabisa.
So tuko equal.
Shughuli ilitupata kabisa. So tunaendelea vizuri.
So mko salama?
Tuko salama. I met my officers yesterday, the sector heads meeting, and I'm still taking note of what they reported.
Yeah. Yeah.
Then we can move on together as a team because I like the teamwork that is here and in fact what I met is very nice.
Yeah. Yeah.
We are going to continue the same way.
Yeah, asante.
Yeah, leo tulikuwa tunafanya hii mambo ya declaration of wealth ndio tupeane hizo forms.
Yes.
Then we can move on to the ground to see how things are happening.
Ile ground iko.
Yeah.
Yeah. Hata mimi leo nimekuwa napitia mahospitali, nimesema nipite kwa hospitals nione how clients are being served and also to see if staff who are supposed to serve them are on duty because we cannot serve clients if we are not on duty.
Sure. When we are away.
So I'm happy there are those staff who are on duty and there are those who are not on duty.
Yes, sir.
And another problem I've noted is that we like covering up for one another.
Yeah.
Kama Chandaria, staff mwenye ako kwa pharmacy ajui mwenzake ako wapi. Ananiambia ako hapa juu lakini ameenda Mutuini kuchukua dawa. Kumuitisha namba nimpigie huyo, ananiambia yeye alianza leave. Na hiyo leave hatujui kama iko ama ni.
Yeah.
So, leo tunafaa kuwa ngapi pharmacy? Kupeana huduma kwa wananchi.
Wawili.
Mwenzako ako wapi?
Ako pale juu but ameitwa Mutuini.
Mutuini? Naomba unisaidie nambari yake ya simu.
Kuna stock alikuwa wapi?
Sawa, nisaidie tu namba ni confirm na yeye location.
Okay.
Halo, habari yako Eric?
Njema.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria,
Yeah.
katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Niko hapa katika hospitali ya Chandaria na nilikuwa naangalia vile tunahudumia wananchi nikapata kwamba haupo kazini.
Mimi nilikuwa nimechukua leave. Niko kwa ofisi eh.
Ulichukua lini?
Nilichukua last week. Ilikuwa inaanza Monday.
Oh, na huyu ananiambia mwenzako kwamba umeendea madawa Mutuini. Kama ilikuwa ni ile njia ya kukutetea.
Kuna mwingine juu mimi hata nilipatiana barua kwa nini? Nilipatiana barua kwa ofisi na ikapelekwa hadi City Hall.
Sasa mimi nimeambiwa kwamba umeendea madawa Mutuini. Kama umeniambia aje ndugu?
Labda huyu mwingine. Juu mimi hata huyu mwingine.
Kwani hamjuani?
Juu mimi niko tunajuana lakini unajua sasa mimi niko leave hatujaongea.
Sasa we just need to serve these Nairobians.
Correct.
Kwa sababu wakati governor alituweka mahali ametuweka, anajua kwa nini. Anajua strength ya kila mmoja. Hata wakati alikuleta Dagoretti South, he knows your strength.
Correct.
So let's just continue serving.
Yeah, I was also to request about the MOH. MOH needs to be attending our sector meeting because that's the only way we can get to know how the facilities are running, including even the medical supplies that are in these facilities or otherwise.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, it's important because they fall under your jurisdiction.
Correct.
They need to attend those meetings so that you get to understand their challenges, areas they need to be supported.
Sure. Correct.
Because now these are devolved function.
Correct.
Hii ni ofisi ya governor iko kwa ground ambayo inafaa iserve the entire sub county.
Yeah.
All the services zile zinapeanwa from headquarters should also be filtered down.
Correct.
Asante.
Asante sana.
Sitaki niwaeke, wacha niwaache muendelee na kazi.
Oh, you like customer service? Yes. Yes, kwa wale mnanitizama, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa gatuzi la Nairobi. Leo niko hapa Dagoretti South na nimepatana na sub county admin ambaye ako kazini. Wafanyikazi wake wote nimepata kwamba ofisi yake kila mtu ako kazini, wanahudumia wananchi wa Nairobi. Kwa hivyo wananchi wa Dagoretti South, tembea katika ofisi ya sub county administrator, utapata huduma zote ambazo unahitaji. Zile ambazo ungepata pale City Hall headquarters utazipata hapa. Na pia nimefurahia sana katika hospitali ya Waithaka ambayo iko kando kwa ofisi ya sub county administrator, wafanyikazi wote wako kazini. Na zile ambazo wafanyikazi wetu wanazembea, hawakuji kazini, wanaingia kazi wakiwa late, nawaomba muweze kuingia kazini mapema, kwa sababu tuko hapa kupeana service to mwananchi. Tukichelewa kazini, we are denying Nairobian services. So tutahakikisha wale wanachelewa kazini wanachukuliwa hatua. Na pia naomba sub county administrators sasa mtusaidie kutembea kwenye mahospitali, kwa sababu mahospitali wafanyikazi wengi wanachelewa kazini, alafu wana protect one another, wana cover up for those absentees, for those who have absconded duties. Una jambo la kuongea, sub county admin?
Langu ni kusema asante sana kwa kututembelea. Na ninafurahi kukuambia kwamba hatuna budi lakini kufanyia wale wananchi kazi wa Dagoretti South. Hatutakuwa nje, tutakuwa na wao kila mara. Yes. Na pia niwajulishe ya kwamba ofisi zote za ward administrators ziko open. I'll be moving up and down to see that they're at work, including those health facilities and everywhere. Yes. Lazima tutoe huduma sababu hiyo ndio mujibu ambayo imetufanya tukue kazini. Hatuna lingine, ni kufanyia Nairobians kazi.
Asante.
Yeah.